Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 2 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na moja kwa moja mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Champion, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Spoti Tanzania Leo pamoja na gazeti hili la Tanzania Leo, gazeti la Dira, gazeti la Mwananchi, pasipo kulisahau hili gazeti la Uhuru ukweli daima pamoja na gazeti la Demokrasia. Lipo gazeti la Raia Mwema, sambamba kabisa ni hili gazeti la Spoti Extra. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huo leo kwa kuweza kuzitazama na kuziangazia habari kunako gazeti la Champion, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele. Kuna habari picha hapa ikionyesha vikosi vya Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Benchika pamoja na Gamondi ambao ni makocha wa vikosi vya Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Yanga vs Al Ahly leo hii saa 1 kamili za usiku, huku Jwaneng Galaxy vs Simba leo hii majira saa 10 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Nyumbani tunapiga, ugenini tunachinja. Nyumbani tunapiga, ugenini tunachinja. Ni habari ambayo imeweza kuandikwa katika ukurasa mbele kabisa wa hili gazeti la Champion kunako siku hii leo, ambako ambaye yupo ugenini ni Simba Sport Club na ambaye yupo nyumbani ni Young Africa. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika Gamondi ahidi raha kwa wananchi, amwaga siri nzito za Al Ahly katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Champion linaandika Benchika aongezewa nguvu Botswana, Benchika aongezewa nguvu Botswana, huku Max Pacome watia kwenye Waarabu, Max Pacome wawatia kiwewe Waarabu, huku Benchika ampa mizuka Moses Phiri atamba kuleta balaa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba huko Botswana. Huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika Waarabu wapigwa biti zito na Dar es Salaam Young Africa kuelekea katika mchezo wa leo ambao utachezwa pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, huku makala maalum za Aziz Ki Kasese Kisali Ali katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kisa Messi Inter Miami wauza tiketi zote za msimu katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Champion Jumamosi leo, sasa naliangazia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa mbele kabisa kuna habari picha hapa ikionyesha vikosi vya Dar es Salaam Young Africa pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika mtafurahi tabulele la ni mwendo wa misuri, huku Benchika watuliza masaa ishu ya uwanja fresh katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy leo hii majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Bedi huko Chilume. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, ambako Dar es Salaam Young Africa yeye mwenyeji akikipiga dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Kutoka ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii itaenda au imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika tabulele la ni mwendo wa misuri, huku Benchika watuliza mastaa wekundu wa Msimbazi Simba, ishu ya uwanja freshi katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Premier League leo hii Jumamosi, Arsenal vs Wolves majira saa 12 za jioni pale katika uwanja wa Emirates Stadium, huku makosa matano ya Onana United na Kare kuhusu Arsenal katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia katika habari picha hapa namuona Azizi Stefano Ki, yupo Pacome, yupo Max Nzengeli, yupo Khalid Aucho pamoja na huyu ni golikipa nambari 1 wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika Djigui Diarra. Huku katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba namuona Yubla Kledi Shomari Kapombe, yupo Father Bujumbura na mzungumzia Saido Ntibazonkiza, yupo Clatous Chota Chama pamoja na mchezaji mwingine wa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha yupo Miguel Gamondi pamoja na Benchika ambaye mmoja ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika na mwingine ni kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Simba Yanga fanyeni kweli, vigogo hao wanahitaji ushindi ili tu kuweza kujiweka pazuri katika hatua ya makundi kafu. Simba Yanga fanyeni kweli, vigogo hao wanahitaji ushindi tu ili kuweza kujiweka pazuri katika hatua ya makundi kafu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Fati kukaa nje muda mrefu, shime bahati imetubeba. Katika ukurasa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Afrika kushuka dimbani majira saa 1 kamili za usiku kuweza kupiga dhidi ya Al Ahly, huku Dar es Salaam huku wekundu wa Msimbazi Simba kukipiga majira saa 10 kamili za jioni katika uwanja wa Benjamin William katika uwanja huko Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kutoka siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaonyesha jinsi ambavyo waliwasili katika huko ardhi ya Botswana, na habari hii inaandika Simba kuivaa Galaxy leo hii katika hatua ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, huku Singida Fountain Gate sare ya 2-2 dhidi ya JKT Liti, huku Tabora United yalamba Mtibwa Sugar goli 2-1 na Yanga kukipiga na Al Ahly kwa Mkapa, Simba kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy huko Botswana. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Aishi Salum Manula, lakini pia yupo Sadio Kanouté, na habari hii inaandika Yanga Simba kwenye kibarua kigumu leo hii. Yanga Simba kwenye kibarua kigumu leo hii. Habari nyingine katika gazeti hili ambapo nasema Simba kukipiga dhidi ya Jwaneng Galaxy katika uwanja wa ugenini, Yanga Afrika kukipiga dhidi ya Miamba ya Soka kutokea hapa nyumbani Tanzania, Al Ahly kutokea kule nchini Misri wakiwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, Mtibwa ya Lambwa na Tabora goli 2-1. Harmonize afunikwa Diamond Boss kusikiliza Boomplay katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba kabisa na hiki kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Yanga Simba leo hii kufa au kupona, Yanga Simba leo hii kufa au kupona. Huku Jwaneng Galaxy kuweza kukipiga dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba majira ya saa 10 kamili za jioni, Yanga kuweza kukipiga dhidi ya Al Ahly majira ya saa 1 kamili za usiku pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika leo Yanga inacheza na Al Ahly majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hadija Shau Lauren James kazi ipo, kocha wa Twiga Stars aitolea macho Togo katika ukurasa 21 wa gazeti la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili La Habari Leo kunako siku hii leo kuna habari picha hapa ikimuonesha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa sambamba na Stephane Aziz Ki, huku katika upande wa pili namuona Benchika, kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa na Kibu Dennis Mkandaji. Na habari hii inaandika Yanga Simba mtegoni ligi ya mabingwa, Yanga Simba mtegoni ligi ya mabingwa. Tunaanza Tanzania ya baki nafasi ya 121 viwango vya FIFA, huku Mtibwa yazidi kuweza kudidimia ligi kuu Tanzania bara. Rayvanny afunga mwaka kwa EP katika ukurasa 21 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba kushuka dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni katika uwanja huko Botswana, huku Yanga Afrika kushuka dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inaandika Simba Yanga vitani leo, Simba Yanga vitani leo. Simba ipo katika Botswana huku Yanga ipo kwa Mkapa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy wakiwa katika uwanja wa ugenini, Yanga Afrika katika dhidi ya Al Ahly wakiwa katika uwanja wa nyumbani Benjamin William Mkapa majira saa 1 kamili za usiku. Simba majira saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 9, ukurasa 7 na ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United waunga tela kumsaka Willian. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Arsenal wajadili mkataba wa Mjapani Timos. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba sambamba na wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Namuona Stephane Aziz Ki, yupo Jean Baleke Onana, lakini pia yupo Fabrice Luamba Ngoma. Kwa mbali namuona Moses Phiri pamoja na Inoki Nonga Baka. Na habari hii inaandika wababe ya Kariakoo wana jambo lao leo hii, wababe ya Kariakoo wana jambo lao leo hii. Yanga wapo kwa Mkapa kuweza kukivimbia au kukipiga dhidi ya mabingwa Al Ahly, huku Simba watatungulia mapema kupima ubavu ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy majira saa 10 kamili za jioni, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia habari nyingine inaandika wanatenisi maarufu ndugu wa Marekani watua Tanzania. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya mawaziri, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia mkutano wa Copto Dubai, Samia avaa mataifa tajiri yatekeleza ahadi. Mkutano Copto Dubai, Samia ayavaa mataifa tajiri yaweze kutekeleza ahadi. Fistura ya upasuaji changamoto mpya kwa wajawazito, huku vita makada CCM kusaka wenyekiti. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika vita dhidi ya VVU yatoa matumaini, takwimu za maambukizi nchini zaidi kupungua, huku waathirika watumia ARV na kwa usahihi. Njombe, Iringa, Mbeya maambukizi bado juu. Serikali yatangaza mbinu mipya Zanzibar, mambo bado. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mauaji muuza madini, mahakama ya baini utata uchukuaji wa sampuli za mama. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini pia katika upande wa pili unamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa na baadhi ya viongozi wa falme za Kiarabu. Na habari hii inaandika matokeo ya utafiti wa VVU yaonesha mafanikio huku maambukizi Kwa vijana yanapungua, rushwa ya ngono bado kikwazo. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika maambukizi kwa vijana yanapungua Tanzania bara ni asilimia 4.5, huku Zanzibar ni 0.4, wanawake ni 5.6, wanaume ni 3.0. Njombe, Iringa, Mbeya bado juu kiwango kidogo upimaji wanaume, matumizi ya ARV asilimia 78. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia katika ukurasa wa pili, mstaafu jela kwa kuweza kumhonga ofisa utumishi, mstaafu jela kwa kuweza kumhonga ofisa utumishi. Ukurasa 10 linaandika sheria mahakama kazi za futwa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa 17 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika mipango makali yazidi kuweza kutisha ukanda wa Gaza, jaji mkuu akerwa na mawakili kuweza kutumia lugha chafu. Samia aeleza maumivu nchi mabadiliko ya tabia nchi. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Yanga fanyeni kweli kimataifa. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe ni Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha Samia Suluhu Hassan, na habari hii inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika safari ya huko nchini Uarabu, na hii habari imeweza kupewa kipaumbele kikubwa zaidi katika gazeti la Machinga ukurasa 9. Na habari hii inaandika Samia kuweza kuzindua programu ya nishati safi na kuweza kupikia, itazinduliwa Dubai na itaweza kutahadhariwa na marasisi wa nchi mbili mbalimbali, viongozi wa juu wa serikali na mashirika ya kimataifa. Programu hiyo italenga kutoa vifo vya wanawake zaidi ya watu 500,000 barani Afrika wanaofariki kila mwaka kwa matumizi ya nishati chafu. Itatoa hekta milioni 3.9 za misitu itayotumika katika kila mwaka kwa matumizi ya kuni. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilingi bilioni 11 kuweza kujenga daraja la Bibi Titi Rufiji, Tanzania Malawi watia saini katika mkataba sekta ya usafirishaji, huku Kapinga funguka hatuwavumilii wasambazaji wa vifaa vya umeme wazembe. NHC yapata tuzo walipaji kodi kwa uaminifu TRA. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia, na habari hii inaandika Rais Samia kuokoa afya za kina mama Afrika. Rais Samia kuokoa afya za kina mama Afrika, kuzindua programu ya nishati safi ya kupikia Dubai itakayolenga kuokoa vifo vya wanawake zaidi ya 500,000 barani Afrika. Itahudhuriwa na marais wa nchi mbalimbali, viongozi wa juu na serikali na mashirika ya kimataifa. Kapinga waagiza TANESCO kufanya kazi kwa weledi. Maambukizi ya ukimwi yazidi kuweza kupungua nchini. Waziri Mkuu Majaliwa azindua ripoti ya utafiti viashiria vya ukimwi ambayo ikionyesha viwango vya kufubaza VVU vimeendelea kukaa kufikia asilimia 78. Tanzania Malawi kuingia makubaliano katika sekta ya usafirishaji. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bashungwa awapa siku 7 SGR kuja na mpango kazi. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia, tabia ya nchi yaumiza pato la taifa. Tanzania kuitisha mkutano nishati safi ya kupikia COP 28, huku mahakama ya East Africa yatupa mpingamizi miradi wa ECPO. Katika ukurasa 5 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania Malawi kushirikiana katika sekta ya usafirishaji, maambukizi mapya VVU yapungua kufubaza kwa fikia asilimia 78. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mkataba daraja la Bibi Titi la bilioni 11.5 wasainiwa Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri wajieleza kero ya umeme mafuta, aliyefunga pacha wanne Arusha aomba msaada, aliyejifungua mapacha wanne Arusha aomba msaada. Kampuni ya China ya matatani yapewa siku 7 kuweza kujieleza katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Upande wa habari za michezo na burudani, Simba Yanga kazi bado mbichi katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikilika kando gazeti hili la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Dira ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira ya Mtanzania kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika UN yapania kuweza kumaliza ukimwi ifikapo 2030. Watu milioni 39 wanaishi na virusi duniani kote, kati yao milioni 20 wapo Afrika. Waziri Ummy Mwalimu ataja mikakati ya kuweza kupambana na janga hilo nchini. Waziri Bashungwa ahimiza mabadiliko uwajibishaji kongamano la wahandisi. Kinana amsifu Rais Samia amwenzi Bibi Titi kwa vitendo, ataka viongozi waliochaguliwa kuweza kuteuliwa kuwasikiliza mabalozi. Huku habari nyingine katika gazeti linaandika naibu waziri Kapinga taka makandarasi kupewa mkataba wa usambazaji wa vifaa, huku Dr. Kikwete na afisa mtendaji mkuu wa GPE watembelea shule ya msingi Dar es Salaam. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani. Dira Mtanzania anaandika naibu waziri Kapinga taka mkandarasi apewe mkataba wa usambazaji wa vifaa. NMB yakabidhi shilingi milioni 15 Muhimbili kwa ajili ya watoto wenye saratani. Na mpaka kufikia hapa ni kukumbusha wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kuweza kuzipata zile taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani, siasa pamoja na uchumi. Jina langu naitwa Martin Sanga na hii ni tamati ya udukuzi wa kurasa za magazeti kunako siku hii leo. Tukutane muda na wakati mwingine kama huu. Asante na kwaheri.